Ambazo zimetajwa kuwa na uwezekano wa kuzuka kwa ghasia. Mwenyekiti wa muungano wa walimu wa kike Benta Opande amewarai walimu kutumia fursa hii kueneza amani, akisema kuwa walimu huathirika pakubwa kunapotokea machafuko. Vilevile, Kasisi Kalolo kutoka kaunti ya Kisumu, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya wataalam iliyoundwa kuzuia ghasia kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi, amesema kuwa pana haja ya kila mmoja kukubali matokeo ya IEBC kwani uchaguzi utakuwa wa haki na huru.
Kutokana na ongezeko la vitisho kuhusiana na uchaguzi, muungano wa walimu wa kike KEWOTA uliandaa kongamano mjini Kisumu ili kuhubiri na kueneza amani kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika Agosti 9.
We have heard from the press about tensions in different regions of the country, and we are calling upon all Kenyans and especially all teachers to maintain peace, to ensure peace is maintained in their jurisdiction, because teachers are the greatest change agents.
Kwenye hafla na wanahabari mjini Kisumu, mwenyekiti wao Benta Opande amewarai walimu kutumia fursa hii kueneza amani, ikizingatiwa kuwa walimu ndio waathirika pakubwa kunapotokea machafuko popote.
Main reason also for us bringing the teachers together is because in every conflict, teachers are the ones who suffer most. Where already schools are closed, like Baringo and so on and so forth. Children are not going to school, teachers are not working, and the security situations everywhere in those regions is already bad, and with the election it's going to get worse.
Aidha, amewarai wananchi kuwachagua viongozi bora walio na sera za kuwafaa kiuchumi.
So please pick your voting card wherever it is, check your voting station, and please turn up on Tuesday and vote for the candidate that you think will bring changes to your own life.
Kwa upande mwingine, wito umetolewa kwa uchaguzi mkuu wa Jumanne, hata kama wagombea wanaowaunga mkono hawataibuka washindi, ili kuzuia
Need, if the need for peace in Kisumu, preference for Kisumu County as an investment hub, administrative center, and a host of significant national and international events and conference makes the argument convincingly.
Kwenye kikao na wanahabari jijini Kisumu, Askofu Kalolo ambaye kabla, wakati na baada ya uchaguzi amesema kwamba pana haja ya kila mmoja kukubali matokeo, huku akiwarai vijana kutokubali kutumiwa kisiasa kipindi hiki cha uchaguzi. Aidha, Kalolo amewataka wafanyabiashara kutofunga biashara zao kwa kuhofia utovu wa salama, akisema kwamba Kisumu ni salama.
Do not be afraid. Do not shut down your businesses and run away. Kisumu will be peaceful.
Naye Margaret Omondi ambaye ni mwanachama wa kamati hiyo amesema kwamba maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC wamewahakikishia kuwa uchaguzi wa Jumanne utaandaliwa kwa njia huru na ya haki.
IEBC assured us that all candidates have been adequately briefed on the procedures. We ask our leaders to prepare their supporters for any outcome because in this competition there can only be one winner.
Daniel Dembede, Look Up TV, kaunti ya Kisumu.
Naam, asante sana Daniel Dembede kutoka kaunti hiyo ya Kisumu. Mtazamaji, tukivuka hadi kaunti ya Malindi ni kuwa shirika la kijamii